Mambo mawili tu nimeona hii mambo ya BBI, Your Excellency, na nataka nihurumie ma MCA wameoshwa ile style ijaonekana. Waliambiwa mkipitisha BBI mtapewa car grant. Salaries and Remuneration Commission ika-approve. Kufika kwa controller of budget kikaumana. Sasa MCAs wanaambiwa wapitishe na maoshwa. Sasa itabidi mtafute kama mtu kama Sudi awaonyeshe ukarabati ndio muweze kupata hiyo milioni 2, kwa sababu naona mmezama. Na hii, Your Excellency, mambo ya kutumia vyama kutisha ma MCA. Na nataka niwaambie nominated MCAs ambaye hawataki kupitisha katiba. Sisi kama mawakili tumewatayarishia application ready. Chama ikiwafukuza, sisi tutatumia kotini kurudishia nyinyi viti ile mko nayo. Hata kule Senate siku hizi tuko, Your Excellency, Senate tuko na sisi elected na wale court senators, yani senators wa kotini ambao tuliwarudisha baada ya chama ya kuadilisha na kuharibia, lakini kwa sababu demokrasia ya Kenya inakataa na hii BBI iwache kutumika kama vitisho, ati kama usupport BBI, naona mandugu zetu ambao wanasimama nyuma yako wanatumiwa vyombo vya serikali. And we said before that we should stop weaponizing the government institutions to fight the people who are solidly behind you. We are telling them the flesh might be weak, but the spirit is very strong. Nataka niambie Linturi, kwa sababu nasikia munatishwa. Hata mimi niko na kesi kotini kwa sababu tu ya kusimama na naibu wa rais. Nyinyi msijali, Mungu aliye juu atasimama na sisi na baraka ya Wakenya. Na nataka nikuulize naibu wa rais, siku ile utakuwa rais wa tano ambaye ni mwaka ujao wa Jamhuri ya Kenya, hawa watu waonyeshe tu upendo. Tutatuma bishops wako wengi hapa, nitatoa yangu ya Nandi, waende waombewe tu na waachiwe baraka na upendo, ndio waone uongozi wako wa kuleta Wakenya pamoja, ndio tuende mbele. Ya pili, Your Excellency, in 2019 they were executive order number 1. Naona hii wakora walijaribu kukusukuma, wakasema oh, kazi nini, wakatafuta super something super nini, wamesukuma hiyo kitu imekwama kwa sababu walienda kwa uganga, hawakuenda kanisani, wakazama. Sasa nasikia iko mpango kidogo ya kujaribu kusukuma nje ya serikali, atuwalete super nani super. Tunataka tuwaambie kama wako na shida na wewe, waulize Wakenya ambao walikupigia kura 2017 ukiwa na rais. As a lawyer, I can tell you the constitution is very clear. The presidency is conjoined. There is no day they can plan their evil plan to try and push you out of government. It is only Kenyans who have that solid and that sacred position to be able to do that. So wapange, walijaribu kuleta impeachment ikazama, wakakunywa naye chai na mandazi, na chama ingine iko jirani yangu imezama. So watafute ile mbinu ingine, but we want to assure you, your deputy president, as I conclude. Sisi kule Nandi tuko nyuma ya wheelbarrow. Na tunasema kazi ni kazi, na tunasema UDA. Wewe kaa mzuri, usiogope, wewe tembea na marafiki, tutakuombea. Sisi wote ni mahasla, na ajenda ya hasla ni ule mtu anafanya bidii, na tumekubaliana na wewe kwa uchumi wetu lazima ianzie bottom up approach. Tunataka tuanzie bottom up approach. Hatutaki tuambiwe muongezee constituencies mkuje mupewe basari. Si lazima kuwe na maskini na matajiri. Sisi wote tunaweza kuwa matajiri na tunatakana tu uchumi kuwe fixed so that we can pay bursary, so that we can pay our medication. We don't need to live on handouts and benevolence of specific people or any machinery. So, Your Excellency, we support you on the cause of economic empowerment. And I am happy, Your Excellency, as I conclude. Conversation imebadilika Kenya hii. We are now having a conversation of tribeless conversation in this country. And I'm happy it has changed solidly. Anan mauno. Bas, ko ng'alyo kityo, Your Excellency, saa tuja Musa isiek kokeyokwo biikab Nandi kakaburwo. Kakile koimwochi senge komakaben sikecheng'in yo mi boiboiyet imwoiwech.
Akakase kele ko imi oret imwochini mama ak ibas chobo Kimosop. Kikeni kityo sinendet nelubwo 2022. Ak ameche asomok biikab Kalenjin ak Nandi. Chi age tugul nebo bororiet kaoran kole Nturi. Chi age tugul nebo bororiet nemeche korjonchi tumdonyo. Kechenge boisiek sikonamda nabo museret kityeche kobet eng lainda. Asanteni sana na poleni.
Bishop akinyoiwa kat kinen kikase kacham akine lakini len bichu makimwoe siasa kale inetishe.